Mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na kuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forgive, you know, these are my babies. Ni Bahati tena, and you're watching KAKAJAYONLINE.
Mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na kuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forgive, you know, these are my babies, guys. You understand? Yes. Mnajua kwa sababu najua wengi mmenipigianga, oh, sijui tumeona story, tumeona nini. Unajua the reason I support people is because when you support, you support also with the heart of a father. You understand? So I don't keep anything personal. I unfortunately have been busy, sijaona hizo msamaha. But I don't keep anything busy, nini in my heart. I release and bless, you understand? Mi vile nilifunga record label, I released everyone and I blessed them. So yeah.
Yeah, you bless them.
One word for
My name is Balozi Mwambire from Kenrelbis Updates. Bahati, tunaona kwamba tumejua kwamba Wasafi si watu ambao wanafanya ngoma na kila mtu, ni watu ambao wanachagua sana, kwa selective sana. Lakini tukicheki hiyo umepiga ngoma na Rayvanny, si mara ya kwanza, sasa hivi mara ya pili. Alafu pia umepiga na Mbosso. So nataka kuuliza uko na relationship gani nzuri hiyo mpaka Wasafi wanakuaminia, wanakuachia tu makolabo fresh fresh?
Bro, when you work hard, bro, work hard. You just work hard, man.
Work hard pekee, hakuna uhusiano labda wa kibiashara wala nini?
Yeah, no favors, bro. It's just working hard.
Bahati, nikiongezea, na najua kuna watu wengi sana wanatamani kuona Bahati na Diamond, wanatamani sana kuona, ni muda mrefu sana.
It's just working hard.
Sijui hapo unaweza ukazungumzia kitu kipi kwa watu ambao wanaulizia.
Ngoma ya Bahati na Diamond, I think I should just let it ikuwe chini ya maji.
Yeah.
What I know is when time comes, things will be situtulie tu. Saa hii sitaki ku divert attention. Yeah. And by the way, this is
Mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na kuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forgive, you know, these are my babies, guys. You understand? Yes. Mnajua kwa sababu najua wengi mmenipigianga, oh, sijui tumeona story, tumeona nini. Unajua the reason I support people is because when you support, you support also with the heart of a father. You understand? So I don't keep anything personal. I unfortunately have been busy, sijaona hizo msamaha. But I don't keep anything busy, nini in my heart. I release and bless, you understand? Mi vile nilifunga record label, I released everyone and I blessed them. So yeah.
Yeah, you bless them.
one word for.
My name is Balozi Mwambire from Kenrelbis Updates. Bahati, tunaona kwamba tumejua kwamba Wasafi si watu ambao wanafanya ngoma na kila mtu, ni watu ambao wanachagua sana, kwa selective sana. Lakini tukicheki hiyo umepiga ngoma na Rayvanny, si mara ya kwanza, sasa hivi mara ya pili. Alafu pia umepiga na Mbosso. So nataka kuuliza uko na relationship gani nzuri hiyo mpaka Wasafi wanakuaminia, wanakuachia tu makolabo fresh fresh?
Bro, when you work hard, bro, work hard. You just work hard, man.
Work hard pekee, hakuna uhusiano labda wa kibiashara wala nini?
Yeah, no favors, bro. It's just working hard.
Bahati, nikiongezea, na najua kuna watu wengi sana wanatamani kuona Bahati na Diamond, wanatamani sana kuona, ni muda mrefu sana.
It's just working hard.
Sijui hapo unaweza ukazungumzia kitu kipi kwa watu ambao wanaulizia.
Ngoma ya Bahati na Diamond, I think I should just let it ikuwe chini ya maji.
Yeah.
What I know is when time comes, things will be situtulie tu. Saa hii sitaki ku divert attention. Yeah. And by the way, this is